Tuelekee Dodoma bungeni ambapo mwandishi wetu Elisha Elia na taarifa isemayo serikali imeongeza bajeti ya maendeleo kwa wakala wa umeme vijijini REA kwa asilimia 50 ili kuhakikisha maeneo ya vijijini yanapata huduma ya umeme kama ilivyokusudiwa.
Kauli hiyo imetolewa bungeni Dodoma na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo alipokuwa akiwasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Elisha Elia anatuarifu zaidi.
Wizara ya Nishati na Madini ndiyo iliyowasilisha makadirio yake ya bajeti kwa mwaka ujao wa fedha, huku suala la usambazaji umeme vijijini likichukua nafasi kubwa kutoka kwa wabunge mbalimbali kama nilivyozungumza nao katika viwanja vya bunge.
Serikali hadi sasa hivi ninavyoongea nawe wanaendelea kusambaza nguzo za umeme na baadhi ya vijiji ambavyo havitapata wakati huu wametuhakikishia, na nimeshaongea na Mheshimiwa Waziri kwamba awamu ya tatu REA 3 lazima vijiji vyote vitapata umeme.
Umeme umeshawahi kuingia kwenye kata yangu moja ya Haydom, una miaka 25 sasa haujasogea hata kijiji kimoja. Na kata ya Dongobeshi katika hizo kata tano ninazosema umeingia miaka 11 iliyopita, na REA phase 2 hatukupata kabisa.
Mradi mzima wa REA umekwenda taratibu sana. Mpaka sasa hivi jimbo langu lina vijiji karibu 56. Yaani mpaka sasa hivi vijiji 24 tu vimeingia kwenye REA awamu ya kwanza na REA awamu ya pili.
Kama kijiji changu kimoja kinaitwa Ndogo, wamekuwa pale wamefungiwa network yote ya umeme, lakini transformer kwa ajili sasa kuchukua umeme kutoka kwenye njia kuu kuingiza katika njia ndogo ambazo zitakwenda katika maeneo ya nyumba za watu na maeneo ya kama kwenye zahanati na shule imekosekana. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wanalalamika na ni kipindi kirefu, na hata wakati mwingine kufikia sehemu ya kuona kwamba jambo hili labda mbunge labda ndiyo anayetakiwa kuleta huo umeme.
Akiwasilisha hotuba yake ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha ujao, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo alielezea jinsi mradi wa umeme vijijini unavyotekelezwa kwa kasi.
Kupitia REA imekamilisha kazi ya kuunganisha umeme kwenye makao makuu ya wilaya nne za Buhigwe, Kakonko na Uvinza zilizopo katika mkoa wa Kigoma na Nyasa iliyopo katika mkoa wa Ruvuma. Kuanzia Aprili mwaka jana hadi kuanzia Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, idadi ya wateja waliounganishiwa umeme kwenye REA awamu ya pili ukiunganisha na wale wa TANESCO ni 220,128,000, sawa na asilimia 88 ya lengo la kuunganisha wateja robo milioni ifikapo Juni mwaka huu.
Waziri Muhongo ameeleza kuwa serikali imeamua kuongeza fedha za maendeleo kwenye mradi huo.
Serikali imeongeza bajeti ya maendeleo ya fedha za ndani kwa REA kutoka shilingi bilioni 357.12 mwaka unaoisha kwenda shilingi bilioni 534 kwa mwaka wa fedha ujao, sawa na ongezeko la asilimia 50. Tumeongeza asilimia 50, hakuna MCC hapa.
Naye msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni juu ya Wizara ya Nishati na Madini, John Mnyika, amesema kuna kila sababu ya taifa kuhakikisha linawekeza katika miradi ya upatikanaji wa umeme wa uhakika.
Mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano ambao ni mwendelezo wa miaka mitano iliyopita unakusudia kuwa Tanzania iendeshwe na uchumi wa viwanda. Katika kufika huko, umeme wa uhakika katika sekta ya uzalishaji viwandani ni muhimu sana. Hatuwezi kuanzisha na kuendesha viwanda kwa kuwa na umeme usiokuwa na uhakika. Kufanya hivyo, bidhaa zitakazozalishwa zitakuwa ni ghali sana kwa kulinganisha na uzalishaji wa bidhaa kama zetu toka nchi zingine, jambo ambalo zitashindwa kushindana kwa bei sokoni.
Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Elisha Elia wa TBC.